Upungufu wa maji ya mto Ruaha Mkuu ulianza kuonekana tangu miaka 1990 na kwa sasa mto huo unaendelea kukauka kwa vipindi virefu zaidi tofauti na hapo awali. Akizungumza wilayani Mufindi na wadau watetezi wa rasilimali za maji katika eneo bonde la mto Ndembela ambao ni chanzo kikuu cha mto Ruaha, mratibu wa programu ya maji Ruaha chini ya WWF Bwana Christian Chonya amesema hali ya vyanzo vya maji kwa sasa ni mbaya.
Na kama mito inakauka, manake inatakiwa tukae pamoja. Shughuli ya maji ni mtambuka ambayo inahusisha watu wengi na watu mbalimbali ambao tunatakiwa tukae pamoja tuweze kujadiliana. Hali ya vyanzo ni mbaya, ni mbaya kwa maana kwamba yeyote tutakayemuuliza atakwambia zamani alikuwa hawezi kuvuka mto kwa sababu ulikuwa unajaa, ila sasa hivi umekauka.
Imepata mapendekezo mengi kutoka tafiti mbalimbali. Pendekezo mojawapo ilikuwa ni ujenzi wa bwawa katika mto Ndembera, kurudisha mito katika mikondo yake ambayo imehama, na pia ujenzi wa visima kwa ajili ya matumizi ya umwagiliaji.
Na baadhi ya wadau wakiwemo wananchi ambao wanaishi katika maeneo ya vyanzo husika wamesema kuwa mbinu zaidi zikiwemo mila za kijamii zitumike katika kuokoa vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla.
Mkikata mti, si mnaona mvua imekata, inakataa. Kwa hiyo hata Mungu anakasirika tunapokata miti. Lazima tupande miti mingine kusudi hali yetu irudi katika ile hali ya kawaida. Nadhani itasaidia.
Mbinu kubwa ni kuangalia kiasi cha maji kilichopo, lazima kijulikane, na kishajulikana lazima matumizi yaendane na kiasi cha maji kilichopo.
Hata hivyo, kwa mjibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa na shirika la WWF kwa kushirikiana na mashirika mengine, zinaonyesha kuwa upungufu wa maji unasababishwa na matumizi mabaya ama usimamizi hafifu wa maji katika uwanda wa juu. Kutoka wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, mimi ni Festus Kagunamu wa ITV.